Wizara yetu hapa bara, lakini na Zanzibar kule, na inawezekana tuna mchango mkubwa katika kutatua ile migogoro ya kimuungano ambayo imekuwepo kidogo. Mchango wetu ni mkubwa sana katika kuweka njia safi. Kwa hiyo hili la muungano wetu kupitia MOU nadhani tutaliimarisha mara mbili. Lakini kwa ukubwa huo huo, nimeona sisi kama Wizara ya Ardhi tumekosa siku ya kujitathmini. Na katika mazingira ya kawaida, Mheshimiwa Waziri, tukuombe uridhie siku hii ya makazi duniani tuitumie tena, sisi sio siku, tuwe na wiki ya makazi duniani ili tujipitie katika maeneo yote ya utumishi wetu wa kuhudumia wananchi, kuona mazingira yetu kama tunafanya kazi zetu vizuri, na kama kuna changamoto basi ile wiki iwe ni ya kujitathmini na wakati mwingine kuwapitisha wananchi kuielewa Wizara ya Ardhi, sababu inaweza ikawa inatoa mchango mkubwa lakini hatuonekani.
Muda mwingi tumekuwa tukihangaika sana na ardhi, kwa maana ya migogoro mbalimbali ambayo inatuchukulia muda mrefu na mambo mengi yanayohusiana na ardhi. Tumefanya mengi kuhusiana na maendeleo ya makazi, lakini hatujafanya vizuri sana, na ndio maana bado ujenzi holela unaendelea maeneo mbalimbali, pamoja na kazi kubwa inayofanywa ya urasimishaji, lakini bado pamekuwa na changamoto. Sisi tumefanya tathmini kama management ya wizara na kuona ni maeneo ambayo tunatakiwa tuwekee nguvu kubwa, pamoja na kushughulika na ardhi, lakini pia tushughulike na masuala mazima ya nyumba na maendeleo ya makazi, sababu hii ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pamoja na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na National Housing, lakini bado tuna kibarua kikubwa cha kuboresha sana sehemu kubwa ya maendeleo ya makazi. Na Mheshimiwa Waziri, katika hili niseme mipango ipo na mipango ni mizuri. Changamoto inayoonekana hapa ni compliance, namna ambavyo tunatakiwa twende kama tulivyojipangia. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeshaongea haya kwenye management, lakini ni wito kwa watumishi wote wa sekta ya ardhi nchini, kwa maana wale ambao tuko nao katika ofisi kuu ya wizara, lakini wale ambao pia wapo katika wizara ya TAMISEMI, kwa maana watumishi wote wa ardhi ambao wapo katika mamlaka za upangaji, tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tuna comply au tunatekeleza yale ambayo tumeyapanga. Kama nilivyosema mwanzo, mipango ipo na mipango ni mizuri, lakini utekelezaji wa mipango ambayo tumejiwekea, hapo ndipo pana changamoto. Kwa hivyo kazi kubwa na nguvu kubwa huko ndiko tunakoelekeza sasa hivi, kwamba tusihangaike tu na ardhi peke yake, tufahamu hii ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa hivyo huko ndako tunatakiwa tuweke nguvu kubwa.